Kwingineko ni kwamba Waziri wa Barabara Kipchumba Murkomen amewaongoza wakazi wa Mombasa katika shughuli ya kupanda miti katika juhudi za kufanikisha ajenda ya serikali kuu humu nchini. Aidha, waziri huyo amewataka wenyeji kukumbatia mpango huo na kusema kuwa ni wajibu wao kuhakikisha kuwa miti hiyo inalindwa. Huku hayo yakijiri, muungano wa baraza la wenyekiti na halmashauri za serikali pia waliungana na Wakenya wengine kutoka katika eneo hilo na kufanikisha mpango huo wa kupanda miti. Baada ya shughuli ya kupanda miti katika eneo la Shanzu, walitoa hundi ya shilingi milioni 1 waliochangia kwenye kusaidia wanafunzi kutoka jamii maskini kugharamia karo ya shule.
Ambapo tumeenda kuanza kupanda miti upande wa Shanzu na tumeshirikiana na jamii kuhakikisha kwamba tumepanda miti zaidi ya 2,000. So na hii ndio ilikuwa nafasi ya pili ya sisi kuja pamoja kama wenye viti kusaidia jamii kwa masuala ya elimu.
Agenda ya elimu na agenda ya health ndio ziko juu kabisa. Ile ndio sasa tunaona ile tukikuja hapa hivi tunapata iko watu wengi sana wanataka kusoma, lakini ile pesa wanashindwa ku raise. So hata tukikuja tuwasaidia hapa.
Sana sana tunaangalia katika kile region, tunaangalia ile shida ambayo iko ambayo ni muhimu kwa kusaidia. Kama hapa tumeona wanafunzi wengi hawana karo, ndo tukaona ile pesa ambayo tunachanga tuwasaidie hao wanafunzi na karo ili waende wakamalize zile school fees ambazo wanadaiwa.
By the end of the year tutakuwa tumekwenda kama gatuzi 7 na hii programu itaendelea mwaka ujao.